Mpenzi mwenzangu, mahali popote uliko, ningependa kusema habari ya mwaka mpya. Mwenyezi Mungu amekuwa mwaminifu kwetu katika mwaka ambao umepita, mwaka 2020, na jinsi vile ametuwezesha kuingia katika 2021. Natumai kwamba tunataka kuangalia mwaka katika uwepo mpya. Na kwa hivyo leo ningependa kuanza mwaka kwa kuleta neno la Mwenyezi Mungu ili ndipo nikapate kukuchangamsha, ukapate kuelewa kwamba kulingana na yale yote pengine yametendeka katika mwaka umepita, mwaka huu kuko na uwezo wa kuangalia upande mwema ambao Mwenyezi Mungu ako nao. Kwa hivyo ningependa kusoma andiko takatifu kutoka kitabu cha Isaia ama Isaya mlango wa 43, mstari nitaenda kusoma ni wa 18 na 19. Na hivi ndivyo maandiko yanasema: msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani, mito na mito ya maji nyikani. Wacha nirudie. Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda jambo jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Na lengo ambalo ninataka kuleta katika hili neno ni kwamba katika huu mwaka wa 22, 2021, tunaweza kukumbatia huu mwaka katika hali ya tumaini kubwa. Kando na yale ambayo yametendeka katika mwaka ambao umepita, masaibu ambao pengine yamekukumba, shida ambazo zimekukumba, za kifedha, za kifamilia, pengine wale ambao wamekuwa wagonjwa, pengine mambo mengi ambayo mtu unaweza kuwa umeyapitia. Na unapotazama hayo mambo yote unaona kwamba hakika ilikuwaje. Na sasa inakuletea fikra ambazo zinakusumbua. Lakini neno la Mwenyezi Mungu linatuhimiza hivi kwamba tusiyakumbuke mambo ya kwanza. Mwaka wa 2020 umepita. Na andiko linatuhimiza kwamba hayo yote sasa ambayo yamepita katika huo mwaka tusiyakumbuke. Kwa maana hayo sasa yanafananishwa kuwa mambo ya kwanza. Mambo hayo ya kwanza ni mambo ambayo yamepita. Kwamba kama yamepita, yamepita. Yawe mazuri, yawe mabaya, yamepita. Na muda mwingi watu huwa wanakumbuka maneno kwa sababu mbili. Mambo ambayo yamepita kama yalikuwa mazuri, yanakuwa katika fikara zetu, tunayatafakari. Tunasema kumbuka vile wakati ulikuwa mzuri, kumbuka vile tulikuwa tunatenda hivi. Lakini katika hiyo hali tunasahau kwamba kuna pia mambo mengi ambayo Mwenyezi Mungu ametuwekea huku mbele. Kwa hivyo tunapoteza muda mwingi kutafakari juu ya mambo hata ingawa ni mazuri, lakini yashapita. Sasa kuna umuhimu gani kuendelea kukaa na kutafakari badala ya kuangalia ni yapi ambayo Mwenyezi Mungu ametukusudia huko mbele? Pili, unaweza kuyakumbuka mambo ambayo yamepita, jinsi vile yalikuwa mabaya. Pengine ukapitia ugonjwa, pengine ukapitia talaka, pengine ukapoteza kazi, biashara, pengine ukapoteza mpendwa. Hayo yote unapoyakumbuka yanakuwa ni mambo ambayo hutaki kuyakumbuka. Lakini kila wakati, kwa maana sisi ni mwanadamu, yanakuwa yanakuja katika mawazo yetu. Na jinsi vile yanavyokuja, maandiko imetuhimiza kwamba tusiyaweke ndani ya mawazo yetu, tusichukue muda wetu kuyatafakari, kwa maana yashapita na hakuna lile ambalo unaweza kulitenda.
Kwa hivyo kama yamepita, yamepita. Ndio, unaweza kuwa pengine wasikia uchungu, lakini yashapita. Waswahili wanasema kwamba ya kale yamepita, tugange yajayo. Na kwa hivyo neno la Mwenyezi Mungu, kwa maana Mungu ako na malengo mema juu ya maisha yetu, anatuambia yale ambayo yamepita msiyakumbuke, mambo ya kwanza, wala msiyatafakari. Kutafakari ni katika kuweka mambo kila wakati unayakumbuka, unaketi chini badala ya kutenda jambo fulani, badala ya kutafuta mbinu ya kutenda jambo, unaendelea kuyatafakari, unawaza na kuwazua, jinsi vile watu wanasema. Kila wakati hayo ndiyo yanakimbia katika kichwa chako ama mawazo yako. Lakini neno la Mwenyezi Mungu limesema kwamba msiyatafakari hayo mambo ya zamani, yashapita, hayana faida kwako hata ukiyatafakari. Kile inaweza kuleta ni uchungu, ama kama yalikuwa mazuri, kile inaweza kuleta ni ile kwa kizungu tunaita unakuwa complacent, kwamba hutaki tena kuendelea. Unatafakari, unafikiria kwamba hayo ndiyo yalikuwa mazuri sana, na kumbe hapa mbele Mwenyezi Mungu amekuwazia masaidi ambayo yako ya mbele, kwa maana Mungu wetu ni Mungu ambaye ni wa maendelezo, ni Mungu ambaye anaendeleza. Katika mstari wa 19 hivi ndivyo anasema, tazama nitatenda neno jipya. Kwamba ya kale yashapita. Sasa kwa nini, kuna umuhimu gani kuyatafakari hayo? Na hapa Mwenyezi Mungu ameahidi kwamba hakuna haja ya kutafakari hayo, kwa maana niko karibu kutenda jambo jipya. Ameahidi kwamba ako tayari kutenda jambo jipya. Ndiye anasema tazama, kwamba ufungue macho, uwe makini, utazame uone kwamba atatenda jambo ama neno jipya. Neno jipya ni jambo ambalo halikuweko, lakini hilo ndilo sasa anakusudia atende ili ndipo kapate kuliona. Kwa hivyo kuna umuhimu wa kutoa mawazo yetu katika ya kale na tulenge mbele, kwa maana Mwenyezi Mungu ni wa kwenda mbele, wa kuendeleza. Amesema tazama, hapo mbele kuna jambo ambalo nitakutendea ambalo ni lizuri. Hapo ndio anataka tuweke mawazo yetu, na anasema sasa litachipuka. Kuchipuka ni katika hali ya kuonekana. Jambo ambalo halikuweko sasa litaonekana, litachipuka. Kwa kizungu wanasema kusprout, yani kutokezea. Ni kama kulikuwa na udongo ambacho kitu kinatokezea katika udongo, it sprouts up, litachipuka. Na kwa hivyo anasema hilo jambo ama hilo neno litachipuka, na anauliza, je, hamtalijua sasa? Kama umewaza, umetazama, kama umefungua macho, kama katika hali yako ya kiroho umekuwa makini, basi itakuwaje tena wakati Mwenyezi Mungu atakapoenda kutenda jambo jipya ukose kuliona? Ndio sababu anauliza, je, hamtalijua sasa? Hakika kama Mwenyezi Mungu amekutenda mambo na amekwambia ufungue macho, jambo lolote ambalo atakalolitenda katika maisha yako lazima ukuwe mwangalifu kulijua, lazima ukuwe katika makinika ukapate kulielewa. Hayo ndiyo makusudio ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo anatuhimiza kwamba usiwe mtu ambaye unagandamishwa na mambo ya ulimwengu, usiwe mtu ambaye unakaliwa na mambo ya ulimwengu. Tazama mbele. Mwenyezi Mungu wetu ni Mungu wa tumaini. He's a God of hope. He's giving us hope tena. Na anasema nitafanya njia hata jangwani. Jangwani ni mahali ambapo kumeachwa, mahali ambapo hakuna chakula, mahali ambapo hakuna nyasi, mahali ambapo hakuna miti, mahali ambapo hakuna maji. Na mahali hapo Mwenyezi Mungu katika andiko lake takatifu amesema kwamba nitafanya njia. Atafanya ile tu kizungu tunasema highway, a thoroughfare, kule jangwani, mahali ambapo hakukuwa kunapitwa. Sasa Mwenyezi Mungu ameahidi kwamba hapo ndipo nitafanya njia. Njia kwa sababu gani? Ili ndipo watu wakapata kusema mahali hapa kweli kuna jambo lingetokezea, na hapo ndio Mungu atatenda. Kwa hivyo katika huu mwaka ambao tumeingia, Kama katika maisha yako watu walikuwa na kudharau, watu walikuwa na kuona kwamba hakuna jambo unafaa, kule kazini pengine hakuna promotion, katika ile biashara huoni jambo lolote, ninatabiri kwamba katika huu mwaka basi wacha Mwenyezi Mungu akafanye njia mahali hapa jangwani, mahali ambapo hakukuwa na faida yoyote, mahali ambapo hakukuwa na jambo ambalo la kutegemea, wacha Mwenyezi Mungu akapate kuleta mabadiliko, na utakapotazama utaona yale mazao ambayo atatenda. Na anamalizia anasema, na pia atatenda mito ya maji nyikani. Nyikani ni desert. Sasa desert ama nyikani hakukwangi na maji, lakini Mwenyezi Mungu katika andiko lake ameahidi kwamba mahali hapo basi atatengeneza mito. Ninaomba kwamba Mwenyezi Mungu katika mwaka wa 2021 akapata kukufanya ukakue na hiyo mito ikafurike, ifurike mito ya baraka, mito ya milango mipya, mito ya kuinuka kiroho, mito ya kuinuka katika kihuduma, mito ya kuinuka katika kifamilia, mito ya kuinuka katika kibiashara, mito ya kuinuka katika kibinafsi, afya njema katika watoto wako, katika mume wako, familia zako. Mwenyezi Mungu akafanya hiyo mito ikachipuke, na itakapochipuka kule mahali nyikani, mahali ambapo mtu hakuwa anatarajia jambo lolote, hakika mtu atakapotazama atasema huyu sio mwanadamu anaweza kutenda haya. Haya ni matendo, ama huu ni mkono wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ninaomba kwamba katika huu mwaka ambao tumeuanza, uanze na fikira kama hizo. Usiendelee tena kutafakari mambo ya 2020. Ishapita, sahau kabisa. Sasa lenga macho yako, lenga mawazo yako katika mambo ambayo ni mapya ambayo Mwenyezi Mungu ametuwekea. Ndio, magonjwa yamekuja, mambo mengi yametendeka. Hakuna jambo ambalo utatenda. Kuna lile unaweza kuniambia hata moja ambalo uliweza kutenda katika mwaka huo umepita ukabadilisha kwa maana ya kutafakari hayo? No. Kama kunao ni ile tu ulikuwa umefika mahali unajihisi kwamba hauwezi, kwa maana huna control juu ya hayo mambo. Kwa hivyo ninaomba katika huu mwaka, mpenzi, mahali popote uliko unanisikia, katika huu mwaka ingia katika huu mwaka na mawazo tofauti. Ingia huu mwaka ukitabiri juu ya maisha yako kwamba this is my year. Na Mwenyezi Mungu ukishaweka hivyo huu mwaka, kwa maana ni mwaka wa tumaini, it's a year of hope. You will see, utaona mafanikio ya Mwenyezi Mungu, utaona milango zikifunguka, utaona njia nyikani zikitengenezeka. Kwa hivyo ninaomba kwamba Mwenyezi Mungu akakuneemishe ukaone mambo katika njia ya utofauti. Mahali popote uliko, wacha hilo liwe ndio lengo lako na ombi lako. Mwenyezi Mungu akuinue, Mwenyezi Mungu akudumishe, Mwenyezi Mungu akupe azma ya kuyatenda hayo yote ili jina lake likapate kuinuliwa na kusifika. Barikiwa sana mpenzi.